وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji wa RAIS TV Nurul Islam, alhamdulillah, hapa tuko kwa Kinama, barabara ya 8, kartie ya Gitega. Alhamdulillah, baada ya sala ya Jumaa ambayo khutba imesisimua umma kabisa kwa sababu imegusa kuhusu kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Kama kawaida RAIS TV, baada ya khutba panakuwa mahojiano baina ya waliosikiliza. Sheikh, asalamu alaikum. Sheikh, hujambo? Jina lako Sheikh, jina lako nani?
Said Bashir.
Bwana Said Bashir, vipi khutba umesikiaje?
Khutba ilikuwa nzuri na yenye kupendeza, alhamdulillah. Tunamshukuru Allah.
Labda amegusia nini?
Kiukweli sifahamu.
Yaani unajua kwenye khutba imegusia nini?
Kwa sababu nimekuja nimechelewa.
Ala, shukrani Sheikh Bashir, asema kweli khutba yeye hakufahamu. Sheikh, salamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Samahani Sheikh. Haujambo?
Sijambo, alhamdulillah.
Sheikh, jina nani jina?
Naitwa Haji Ahmad.
Mashallah, haujambo Sheikh Haji Ahmad?
Wallahi biidhnillah sijambo.
Sheikh wangu, labda khutba leo imegusia nini?
Khutba ya leo ina mazingatio makubwa, inagusia kurejea kwa Mola wako, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mweza kutatua matatizo yako yote kwa jumla. Naam.
Labda unaweza kuambiaje ambao unafuatilia RAIS TV Nurul Islam, yani vipindi kama hivi vya kuhusu Salatul Juma na mahojiano, labda unaweza ukawapa vitu gani Sheikh?
Naweza nikawaambia kwenye kufuatilia hotuba za Ijumaa wawe na mazingatio makubwa, kwa sababu hizi hotuba za Ijumaa zina mazingatio ya kujenga jamii na kuinua jamii. Ukifuata hotuba katika hotuba mwanzo wakati aliposema, ukirejea katika hichi kisa cha huyu mama aliposema, alimkumbatia mtoto wake kwa machungu makubwa sana, lakini baadaye alirejea kwa Mola wake kujua mtoto. Natizama katika mtoto, alijua kosa alipolifanya. Kujua kosa alipolifanya, usiku ulikuwa mkubwa kwake, ilibidi na yeye aende kutaka radhi kwa mama yake. Alikosa ile hatua ya kuomba msamaha kwa mama kwa sababu usiku ulikuwa ulishakuwa mwingi. Kwa sababu usiku ulikuwa ulishakuwa mwingi, mtoto ilibidi awe miongoni mwa kujumuika mbele ya mlango kwa mzazi wake. Naam.
Mashallah, Sheikh wangu Bwana Haji, Allah kulipe khair inshallah. Endelea kufuatilia katika YouTube mashallah RAIS TV Nurul Islam, utaona mengi inshallah. Allah yubarik. Ma'a salam sheikhana. Na bila shaka alhamdulillah tuko pale Buyenzi, barabara 19 namba 21 pale.
Inshallah, naweza nikaiona wapi inshallah? Okay, inshallah.
Asante. Naam, mashallah, bado tunaendelea mbele kuzungumza na baadhi za waumini ambao wameswalia hapa. Mbele kidogo hapa tuna shekhe wetu, shekhe, asalamu alaykum shekhe.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, hujambo shekhe wangu?
Mshukuru Manani.
Mashallah, labda hutuba umepata mengi, labda unaweza kufikishaje mashallah wafuatiliaji wa RAIS TV Nurul Islam?
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi almustafa wa ala alihi wa man sara ala nahji yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala muweza kila kitu, ziada rehema na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahaba zake watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya Kiyama. Ndugu waumini, masha Allah, hotuba aliyotutolea imamu ilikuwa ni hotuba njema, hotuba ya kutukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala, na tufanye maghfira na tutake msamaha na tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu kila siku masha Allah huteremka katika mbingu ya duniani akipiga ukelele, hali ya kuwa sisi tumeghafilika, hatuna la kuweza kufanya. Anatuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake, anateremka katika dunia yake, katika mbingu yake ya dunia. Malengo ni kuja kutuona sisi waja wake. Yule aliyokuwa na kila anachotaka kukiomba akiombe, yule aliyekuwa anataka kuomba msamaha uombe, yule aliyokuwa anataka dua yake aweze kujibiwa afanye hivyo. Lakini maskini ya Mungu tumeghafilika, usingizi wa ziada, na yale ambayo tuliokuwa tunataka kuyapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hatufanikishi kuyapata kwa sababu nafsi zetu zimejaa na jambo la kughafilika Na sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu, tuna haja kumwelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza peke yake na kuhakikisha hakuna mwingine isipokuwa yeye peke yake. Kwa hiyo imamu alikuwa pamoja na sisi katika kukumbusha tauhidi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumjali Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jamii ya mambo yake, mambo yetu yote. Ni yeye peke yake ndio anakistahili kuombwa, ni yeye peke yake ndio anastahili kuabudiwa, na kwa majina yake matukufu na sifa zake takatifu tunalazimika kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni hayo ndugu yangu, yalikuwa na mengi ya ziada masha Allah, na kwa muda wenyewe unavyoonekana ni muda uliokuwa mfinyo mfinyo, na watu wengi wanataka kwenda kujiauni kidogo kwa muda wa saa 6. Kwa hiyo tutakuwa hatuna lingine la ziada la kuongezea isipokuwa tunakutakieni kwa ujumla Waislamu wote masha Allah, Mwenyezi Mungu awape nyoyo za kutoghafilika kwa kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na uelewe kama yuko peke yake, hakuna mwingine anaweza kushirikiana na yeye katika jamii ya mambo yake yote. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, barakallahu fikum. Huyo alikuwa ni shekhe wetu, Allah muhifadhi. Alhamdulillah, ametujaza mengi pia. Ni ukweli, ni ukweli. Basi endelea inshallah kufuatilia channel RAIS TV NURUL ISLAM, mashallah, yani bila kusahau kusubscribe ili uendelee mashallah kujichumia faida nyingi. Ndugu yenu katika dini Abubakar Zubair, jina maarufu Basauda, hapa tukiripoti kutoka Kinama, barabara ya 8, Kartie Gitega. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.